Nitumie fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu, lakini pia tuwakaribishe wanachama, mashabiki wa Young Africans na Watanzania ambao wanatufuatilia mubashara kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari ambao vinaruka mubashara wakati huu. Nimewaita hapa Serena kwa ajili ya kuzungumza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuelekea mchezo wetu wa Champions League ambao tutacheza weekend hii dhidi ya ASAS kutoka Djibouti, na jambo la pili ni kuwapa hali ya timu yetu, ratiba kamili ya mazoezi baada ya mchezo wa Ngao ya Jamii uliotamatika kule Mkwakwani, Tanga. Tukianza na Champions League kwa maana ya mchezo wa ligi mabingwa dhidi ya ASAS kutoka Djibouti. Mchezo huu utapigwa siku ya Jumapili majira ya saa 11 kamili jioni kwenye uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Ni siku ya Jumapili majira ya saa 11 kamili jioni na utachezwa Azam Complex kule Chamazi. Mchezo huu ni mchezo wa kwanza wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na tunafahamu ziko mechi mbili. Anayeshinda hapo anakwenda kwenye mzunguko wa kwanza ambao mshindi anakwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Michezo yote miwili kwa mujibu wa maelekezo ambayo tumepokea kutoka CAF itachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Mchezo wa kwanza ni Jumapili hii na mchezo wa marudiano ni Jumapili ijayo. Kwa Jumapili hii saa 11 kamili jioni pale Azam Complex, ningeomba niwatangazie viingilio ambavyo tutavitumia kwenye mchezo huu kwa ajili ya wanachama na mashabiki wetu kuja kuiunga mkono timu yao kwenye safari mpya ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Kwa VIPA tutakuwa na viingilio vya shilingi 30,000, VIPB tutakuwa na viingilio vya shilingi 20,000 na mzunguko ambako tunaita general patakuwa na viingilio vya shilingi 5,000. Mzunguko ni 5,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Kwa niwaombe wanachama na mashabiki wa Young Africans kuanzia sasa hivi tayari ticket za mchezo huu wa Young Africans dhidi ya ASAS kutoka Djibouti zipo kwenye mtandao, zipo kwenye vituo ambavyo tunavitumia mara nyingi kwenye michezo yetu. Fika mapema, mnafahamu capacity ya uwanja wa Azam Complex si uwanja mkubwa kama ambavyo tunaujua uwanja wa Benjamin Mkapa kwa maana ya attendance ya watu ambao wataruhusiwa kuingia pale ndani. Kwa hiyo the more unanunua ticket mapema ndio nafasi ya wewe kuja kushuhudia mchezo huu wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika ukichezwa pale Azam Complex. Ukisubiri mpaka siku ya mwisho, maana yake utatafuta taharuki tu pale uwanjani, kwa maana ufike ukute tiketi zimeshakwisha, ukose nafasi ya kuingia ndani. Kwa hiyo njia sahihi ni wewe kununua tiketi mapema kuanzia sasa hivi, kuhakikisha ikifika siku ya Jumamosi panapo majaliwa tayari una tiketi yako na uko tayari kwenda kushuhudia mchezo huu. Ni mchezo wetu wa kwanza wa Champions League msimu huu, na kama ambavyo tumewaambia kutokea ratiba imetoka, sisi Young Africans one of the target ambao nataka tuiachieve msimu huu ni kufanya vizuri kwenye Champions League. Last season tulifanya vizuri sana kwenye Confederation Cup, tukacheza mpaka hatua ya fainali na tukapoteza mchezo ule kwa kanuni ya bao la ugenini, kwa maana ya kupoteza ubingwa. Lakini msimu huu target yetu namba moja tuliyoiweka kwenye michuano ya Champions League ni tufike kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hauwezi kufika hatua ya makundi ya Champions League kama haufanyi vizuri kwenye hii michezo ya kwanza. Tunataka tukaweke statement kubwa, statement ya kishindo kwenye mchezo huu wa kwanza pale Azam Complex, tuionyeshe Afrika kwamba Young Africans this time tunataka tufanye makubwa kwenye Champions League. Tunakwenda kulianza hilo Jumapili inshallah, na niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, jukumu leo ni lile lile ambalo tumekuwa tukilifanya mara zote timu yetu inapocheza. Namba moja ni kuiombea dua timu yetu, namba mbili ni kuja kwa wingi viwanjani kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Tuna historia mbaya na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Zaidi ya miaka 20 timu yetu haijacheza hatua ya makundi. Hatuwezi kuendelea kuiacha hii historia iendelee miaka na miaka. Tukubaliane kwa mwaka huu ni wa mwisho, na Young Africans kwa ukubwa wetu ambao tuko nao, kwa heshima ambayo tumeitengeneza barani Afrika last season, msimu huu tuhakikishe timu yetu inakwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Naomba niwakumbushe mchezo ni siku ya Jumapili na utapigwa pale Azam Complex kuanzia majira ya saa 11 kamili jioni pale Azam. Na viingilio kama nilivyowaambia ni shilingi 30 kwa VIP A, 20,000 kwa VIP B na mzunguko ni shilingi 5,000. Baada ya taarifa hiyo ya timu kwa maana ya mchezo wetu wa Champions League dhidi ya ASAS, ningeomba niwape sasa taarifa ya timu yetu ambayo mnajua tumemaliza mchezo wa Ngao ya Jamii fainali pale CCM Mkwakwani. Kwa bahati mbaya tumepoteza ule mchezo kwa changamoto ya mikwaju ya penalty dhidi ya watani wetu Simba Sports. Tuwapongeze wao kuweza kuchukua mabingwa wa Ngao ya Jamii msimu huu, na kama club tayari imeshaingia Dar es Salaam, na leo jioni inshallah pale Avic Town timu itaanza mazoezi kujiwinda kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili pale Azam Complex. Kwa hiyo timu imesharipoti Dar es Salaam, na leo panapo majaliwa jioni hii saa 10 kwenye viwanja vyetu vya Avic Town mazoezi yataanza kwa ajili ya timu kujiandaa kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili. Taarifa ya mchezaji wetu Mahlatse Makudubela au Skudu, kwa mujibu wa ripoti ambayo nimepata kutoka kwa daktari, sasa hivi anaendelea vizuri na tunatarajia kama sio leo basi kesho ataanza mazoezi mepesi kujiandaa kujiunga na wenzake kwa ajili ya maandalizi ya michezo yetu ambayo inakuja mbele. Mnafahamu kwa mwezi huu tuna michezo back to back inafuatana, tuna mechi hizi za Champions League, lakini pia tunafahamu ligi kuu ya NBC ambayo kimsingi inaanza leo. Tuna michezo mingine miwili hapa. Kwa hiyo tuna michezo minne ambayo itafuatana hapa karibuni. Lazima tuhakikishe afya ya wachezaji wetu inakuwa kipaumbele chetu, kuhakikisha wote wanakuwa fit kwa ajili ya kwenda kuicheza michezo hiyo. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, kama yuko mwenye swali namkaribisha tuweze kufunga mkutano huu, kwa sababu tunafahamu wenzetu Azam TV ambao ni wadhamini wa Young Africans kwenye mambo ya maudhui. Leo ligi kuu ya NBC inaanza, kwa hiyo yako mambo mengi yanaendelea pale. Singependa unachukulia muda wenu mwingi, tuende tukaenjoy burudani ya ligi kuu ya NBC ambayo inaanza leo na itakuwa mubashara kupitia Azam TV. Kama kuna maswali na wakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari.